Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nisamehe sana, nimeharibu utaratibu hapa. Nimeomba hii ishushwe ili angalau tuwe karibu hivi. Najisikia vizuri tukiwa karibu zaidi. Naweza nikapata sijui mpiga kinanda hapa kwa dakika chache, tutajifunza jambo dogo alafu tuweze kuendelea. Jina langu naitwa Pastor Sam Gripper, ni mchungaji wa kanisa la TAG, lipo pale Kimara, linaitwa Total Transformation au Badiliko Kamili. Na namshukuru Mungu kwa neema yake. Nimeambatana na mke wangu, atusalimie. Nadhani wageukie watu wa Mungu. Huyu ni mke wangu, namshukuru Mungu kwa ajili yake. Tuna takriban miaka 4 sasa kwenye ndoa na Mungu ametuwezesha. Tunafanya huduma pamoja pale Kimara kama wachungaji wa lile kanisa la Total Transformation. Nichukue nafasi hii kutambua watu wa Mungu wote, watumishi wa Mungu ambao wako hapa. Nimefurahi kuwaona baadhi hapa, mtumishi wa Mungu pale, Mungu akubariki sana. Brother Josh, Mungu akubariki sana. Na nachukua nafasi hii pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu Deo ambaye ameona katika mengi ambayo yatafanyika katika huu mkesha, basi angalau na mimi nipate dakika chache za kuzungumza machache. Kwa naomba tuungane pamoja kwa ajili ya kukamilisha maana halisi ya huu mkesha, maana hauwezi kuwa na maana sana kama tutatoka bila kujifunza chochote. Kwa nikualike sasa katika meza hii ya Mungu tuweze kupata kuhudumiwa kwa pamoja. E Mungu, unichunguze, uyajue mawazo yangu, ujue moyo wa E Mungu, E Mungu, unijaribu, unijaribu, ujue moyo wangu, ujue moyo wangu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, unichunguze, E Mungu, unichunguze, unichunguze, ujue moyo wangu, ujue moyo wangu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, unijaribu, yajue mawazo yangu, unijaribu, uyajue mawazo ya E Mungu, E Mungu, E Mungu, uone, uone kwa njia ileta majuto ndani yangu, majuto ndani ya E Mungu, E Mungu, E Mungu, uone kama uone. Ndio maombi ya mzaburi, anasema Mungu achunguze ndani ya moyo wake ili aone kama iko njia iletayo majuto ndani yake. E Mungu, E Mungu, E Mungu, oh maneno, oh maneno ya kinywa na mawazo, na mawazo ya moyo, ya moyo, oh maneno, maneno ya kinywa na mawazo, na mawazo ya moyo, ya moyo, Bwana yapate kibali mbele zako, mbele za E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, E unijaribu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uyajue mawazo ya E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu. Mfalme, maneno yangu machache, hekima yako nyingi. Sauti yangu ikawe mwendelezo wa sauti na hekima yako katika jina la Yesu Kristo.
Kila ufahamu ulioinuka na unaoinuka kinyume na mapenzi yako ninaukamata na kuuteka sasa chini ya ufahamu wa Yesu Kristo, na kwamba yote ambayo unaenda kuzungumza na sisi tutayapokea na kuyaelewa sawa na mapenzi yako, katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo. Tumejiombea kwamba fahamu zetu zikachunguzwe, njia zetu zikathibitishwe, maneno ya vinywa vyetu yakahakikishwe, ili yote ambayo Bwana tunayafanya mahali hapa yakawe na kibali kutoka kwako. Nasi Kristo tunaamini kwamba uko mahali hapa kutuhudumia, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kila mwenye imani amshangilie Bwana aseme amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, nitaomba unipe dakika zako chache, unaweza kukaa mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Na kama una simu au una Biblia, vyovyote tu vile ilivyo, twende kwa pamoja tushirikiane kujifunza somo hili fupi sana ambalo nimeliita hema ya kukutania, urejesho wa ibada halisi. Kwa kichwa kikubwa ni hema ya kukutania na kichwa kidogo chake pale ni urejesho wa ibada halisi. Na naomba nikuchukue sasa nikupeleke kitabu cha Kutoka sura ile ya 25 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili. Lakini kabla ya hapo, Mungu alinipa neema ya uandishi wa vitabu na nipo na kitabu kimoja hapa kinaitwa Ghala ya Hekima. Ni kitabu changu cha kwanza, Mungu alinipa neema ya kukiandika, na nimekuwa nikifanya hii utumishi wa uandishi kwa muda mrefu. Leo tu ilitakiwa niwe na vitabu vingine viwili ambavyo tumevitoa rasmi leo, lakini kwa sababu nimetokea kanisani kwenye mkesha nimeshindwa kuwasiliana na mtu aliyekuwa anavishughulikia, kwa nimeshindwa kuwa navyo hapa. Kwa jumla tutakuwa tuna vitabu, itakuwa nafanya jumla ya vitabu vyangu vinne nadhani tangu nianze kuandika na kuvitoa kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo kitabu kikihitaji, nadhani kuna asha fulani yuko mahali fulani anavyo, utakipata kwa shilingi 10,000 tu, utakuwa umekipata, na naamini Roho wa Bwana atakuhudumia. Sura ya 25 ya kitabu cha Kutoka, tukajifunze pale kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanaanza kusema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatwaa kwake sadaka yangu. Naomba niende mstari wa 8 na wa 9. Nao wanifanyie patakatifu, ili neno la msingi sana. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na hayo yote ni kuonyeshayo. Kama una Biblia ambayo unaweza ukapigia mstari ama uka-highlight maneno haya, ni ya msingi sana. Kwanza, nao wanifanyie patakatifu. Pili, ili nipate kukaa kati yao. Tatu, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya. Naomba niende sura ya 40 ya Kutoka mstari ule wa 17. 40:17 anasema, hata mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili, siku ya kwanza ya mwezi, ile maskani ilisimamishwa. Mtu wa Mungu, maandiko ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Kutoka ni maandiko ambayo yanaelezea sehemu ya pili ya hichi kitabu cha Kutoka ambayo ilikuwa inahusisha sana ukombozi wa Mungu juu ya taifa la Israeli. Na kila mmoja ambaye anaifahamu vizuri taifa la Israeli na historia ya taifa la Israeli anaweza akakubaliana na mimi kwamba ule utumwa ambao waliutumikia kule Misri kwa karibia miaka 430 ulikuwa na athari nyingi sana, athari za kisiasa, athari za kiufahamu, lakini zaidi sana athari za kiroho. Na tunaweza tukaanza kuona athari za kiroho za utumwa wa hao jamaa kwa muda wa miaka 430 katika namna ambavyo wanayaendesha ama kuyashughulikia mambo yao ya kiroho. Kwa mfano, nikupe tu mfano. Wakati Mungu anamuita Musa kwenye sura ya 3 ya Kutoka na anamwagiza Musa aende akazungumza na taifa la Israeli, Musa alimuuliza Mungu swali la kwanza, nitakapoenda niwaambie ni nani aliyenituma, niwatajie jina gani? Kwa nini wanauliza, Musa anauliza hili swali? Ni kwa sababu watu ambao wanatakiwa waendee wamekaa utumwani kwa muda mrefu kiasi ambacho hata wamesahau kuhusu Mungu wao, wamesahau hata jina la Mungu wao. Na ndio maana Mungu sasa, ili aweze kujitambulisha kwao kwa upya, anajitambulisha kwa misingi ya agano alilofanya nao kupitia baba zao waliotangulia. Wanauliza, ni nani ambaye amekuagiza wewe Musa? Na ndio ilikuwa hofu ya Musa. Anasema nikienda nitawaambia nani aliyeniagiza. Lakini pia utaona changamoto katika maisha yao ya kiroho kwenye namna ambavyo Musa anamuuliza Mungu, wataniaminije bila ishara? Wamekaa muda mrefu kule Misri, miaka karibia 430, na wameona namna ambavyo Wamisri walikuwa ni wataalamu wa mazingaombwe wakifanya ishara. Unajua kwa Wamisri ishara hazikuwa jambo geni kabisa. Na ndio maana hata katika ile habari ya Farao Kuwaita waganga wake na kuwaambia waangushe fimbo zikawa nyoka kama fimbo ya Musa. Yaani ilikuwa ni jambo geni tu, sio kama Musa alikuwa anafanya kitu kigeni. Wamisri walikuwa wanafanya ishara, mazingaombwe na ajabu za kutisha sana, kiasi ambacho wana wa Israeli katika nchi ya Misri walikuwa tayari ni kama wameshalemazwa, wameshapumbazwa na zile ishara. Kwa Musa anasema, nawajua wale hawawezi kuamini bila ishara. Nitakapoenda kuongea nao nioneshe ishara gani ili waweze kuniamini. Hiyo yote inaonyesha kwamba hao ndugu walikuwa kuna namna hali zao za kiroho zimeathiriwa kiasi cha kutosha. Na mwisho wa siku pia utaona kwenye hata zile sheria ambazo Mungu anawapa katika sura ya 20 ya kitabu cha Kutoka. Sheria ya kwanza Mungu anayowapa anawaambia msiabudu miungu mingine yeyote. Kwa nini Mungu anawaambia hivyo? Ni kwa sababu hawa jamaa walikaa Misri na walikuwa wakiabudu miungu yote ya Misri unayojua wewe. Kwa kulikuwa kuna hatari ya kwamba hawa watu wanaweza wakarudi nyuma. Na ndio maana Mungu agizo la kwanza anaanza kufanya nalo pale Sinai, anawaambia msiabudu miungu mingine yoyote. Na kitabu cha Yoshua sura ile ya 24 kina confirm hili jambo. Yoshua 24 mstari wa 14, maandiko yanasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri. Kwa baba zao kule Misri walikuwa wanaitumikia miungu fulani fulani. Na ndio maana Mungu anaanza kuweka sheria ya kwanza kabisa kwamba msimwabudu Mungu mwingine yeyote isipokuwa mimi. Kwa sababu watu waliokuwa wanapewa hiyo sheria na hayo maagizo walikuwa ni wachanga sana kiroho, kama matokeo ya athari ya ule utumwa wa miaka 430 ambao walikaa chini ya huo kule Misri. Sasa angalia, wakati Mungu anamtuma Musa kuwarejesha, kuwatoa katika nchi ya Misri, fahamu na uelewe kwamba ilikuwa ni zaidi ya ukombozi wa kisiasa. Kimsingi ulikuwa ni ukombozi wa kiroho, urejesho wa kiroho, tendo la Mungu kukumbuka agano alilofanya na Abraham kwamba nitawapeleka watoto wako utumwani, alafu baadaye nitawarejesha katika msingi wa agano nililofanya na wewe. Kwa Mungu anapowakumbuka na kuwatoa Misri, haikuwa tu kuwapa uhuru wa kisiasa, ilikuwa pia ni kuwapa spiritual freedom, uhuru wa kiroho. Na ndio maana walipoenda kuongea na Farao kwa mara ya kwanza, walimwambia tupe ruhusa tukamtumikie Bwana wetu. Ni zaidi ya kuwa tu taifa huru kisiasa, ilikuwa ni issue ya kuwa huru dhidi ya vifungo hata vile vya kiroho. Kwa lazima tuutazame ule wito wa Mungu kwa taifa la Israeli kama urejesho wa kiroho wa taifa la Israeli. Na yako mambo makubwa matatu ambayo Mungu alihakikisha anayafanya ili kulirejesha taifa la Israeli katika hali yake ya kiroho ya kwanza, au katika ibada yake asili ile ya kwanza. Jambo la kwanza ambalo Mungu alifanya, utaona aliwatoa katika nchi ya Misri kwa mkono ulio hodari. Hili ni neno dogo tu na rahisi tu, lakini nataka nikufahamishe kitu cha msingi sana hapa. Wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli Misri, kwa kweli hakuwatoa katika namna ya kawaida, kwa sababu kule kuwatoa kwake kulikuwa kuna ubiri kuhusiana na nguvu walizonazo. Kwa kuna ubiri kuhusiana na uwezo alionao zaidi ya miungu ya kule Misri. Kwa alihakikisha kwamba kuwatoa kwao kuna demonstrate ama kunaonesha namna Mungu aliye hai anavyoweza kushindana na kuishinda miungu ya Misri. Ndio kitu ambacho Mungu anakifanya. Kwa hiyo kule kutolewa kwao kunaanza kuonesha kwa uwazi kabisa kwamba Mungu ana dhamira, ana kusudi na hawa watu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu alifanya. Lakini jambo la pili ambalo tutaliangalia kwa ufupi sasa hapa, Mungu alihitaji ajengewe mahali pa ibada. Yaani kule kuwatoa kwao Misri ni ili wakamtengenezee mahali pa ibada ili waweze kumwabudu, na ndio hiyo ambayo tunaita hema ya kukutania. Na jambo la tatu ambalo kwa sababu sio theme ya leo sitalizungumzia, Mungu alimwagiza Musa atengeneze mfumo wa kikuhani katika taifa ili ibada irejee. Mungu alitaka tu kuwahubiria kupitia ule mfumo wa kikuhani kwamba mimi ni Mungu, niko accessible, naweza kufikiwa wakati wowote, lakini sio kweli kwamba kila mtu anaweza kunifikia. Kuna watu ambao nitawapa neema ya kunifikia na kutengeneza daraja kati yangu na nyie, na walikuwa ni makuhani. Hiyo ilikuwa inaendelea kuhubiri na kuonesha namna ambavyo uwepo wa Mungu hauzoeleki, nguvu ya Mungu haizoeleki. Lakini leo tukae hapa kwenye habari ya hema. Nini ambacho Mungu aliagiza kuhusiana na ile ishu ya hema ya kukutania? Jambo la kwanza na la msingi la kulielewa ni kwamba agizo la kutengeneza patakatifu ama hema Lilikuwa sio agizo la bahati mbaya. Kimsingi ndio sababu hasa ya kwa nini Mungu aliwatoa wa jamaa kule Misri. Kwa anapowaambia mkanijengee hema, halikuwa agizo la bahati mbaya. Walitolewa ili waende kumtumikia Mungu. Na utaona kama ni msomaji mzuri wa maandiko, utaona kuna tofauti ya structure hizi mbili. Tofauti kati ya hema ya kukutania na hekalu. Hema ya kukutania ilikuwa ni eneo ambalo ni temporary. Hema, unajua hema ni maskani, inaweza kuhamishwa. It is a movable structure. Ni structure ambayo inaweza kumove. Na hawa jamaa walikuwa wana move na lile hema kwa muda wote wakiwa safarini. Ilikuwa ni movable structure. Na nianze kukutengenezea uhusiano mzuri sana hapa. Utagundua sio mara moja, ni mara nyingi sana maandiko yanamuita muamini kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu. As he or she is moving, anapotembea, anapoishi, chochote anachokifanya ni makao ya Roho Mtakatifu, kama ambavyo hema ya kwanza ilivyokuwa. Kwa hiyo jambo la msingi la kuelewa ni kwamba hema ya kukutania ilikuwa ni a movable structure ambayo taifa la Israel waliitumia kwa takriban miaka 500 mpaka wakati wa Daudi. Baada ya Daudi ndio hema inabadilishwa na inatengenezwa hekalu ambayo sasa ni fixed structure, sio tena ya kuhamahama. Lakini jambo lingine utaona sasa hii hema haikuwa idea ya Musa, ilikuwa ni idea ya Mungu kwa Musa. Hakipo chochote ambacho kilianza na Musa. Yote yalianza na Mungu kuja kwa nani? Watu wa Mungu, kuja kwa Musa. Kwa mfano utaona ule mstari wa 25, ule mstari wa 25, I mean sura ya 25 mstari wa 8 na wa 9 wa kitabu cha Kutoka. Mungu anamwagiza Musa, anasema hivi, nifuatilie vizuri hapa, kuna siri moja imejificha. Anasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyofanya. Manake Mungu alikuwa tayari anayo hiyo structure, alimuonesha Musa kwanza, halafu akamwambia Musa, tengeneza kitu kama hichi kule duniani. Kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 5 kinazungumza hivyo. Wakati Musa amepanda mlimani kwenda kuomba, Mungu alimpa neema ya kuona structure ya hema kule mbinguni. Na anaposema structure ya hema, nataka uende mbali ufahamu wako, usidhani tu kwamba Musa aliona lile hema kule mbinguni. Anaposema structure ya hema aliiona kule mbinguni, maana yake aliuona utumishi wa Yesu Kristo kule mbinguni na namna ambavyo yeye anaweza akaudemonstrate ama akauelezea huo utumishi hapa duniani. Kwa hiyo hema ya kukutania ni demonstration, ni kielelezo cha utumishi wa Yesu Kristo. Namna ambavyo Mungu alikusudia huduma ya Yesu Kristo itakuwa hapa duniani ndio inaakisiwa na ile hema ya kukutania. Watu wa Mungu, kama tuko pamoja, hebu nyosha hivi mkono. Nataka nikupeleke mahali fulani pazuri sana. Utagundua kuna mambo mengi sana katika Agano la Kale yanaonekana kwa taswira ya kivuli. Ni mpaka aje kupata mwangaza wa Agano Jipya ndio yanaanza kueleweka kwamba okay, kumbe hapa Mungu alikuwa anakusudia 1 2 3. Na moja kati ya mambo hayo ni hii hema ya kukutania pia. Inazungumza mambo mengi ya msingi sana kwenye Agano Jipya, mambo ambayo kama hatutayaelewa tutapoteza msingi mzima wa kusudi la ile hema ya kukutania. Kwa hiyo utaona nimezungumza kwamba haikuwa idea ya Musa, ilikuwa idea ya Mungu ambayo alianza kumfunulia Musa. Kwa Musa anatengeneza, anakiwasilisha kile alichokiona kule mbinguni. Don't you see kwamba hii inafanana na ile sala ya Baba yetu, utakawe yafanyike hapa duniani yafanyike kama vile kule mbinguni. Manake Musa hakuwa anafanya chochote kulingana na ufahamu wake. Chochote alichokuwa anakifanya ni sawa na kile ambacho Mungu alimuonesha kule mbinguni. Kwa hema ni utambulisho, ama tunaweza tukasema ni kielelezo cha utimilifu wa mapenzi ya Mungu hapa duniani. Sababu haikuwa idea ambayo imeanzia duniani kwenda mbinguni. Ilikuwa ni idea ambayo imetoka mbinguni kuja wapi? Kuja duniani. Lakini utaona Mungu anaagiza, anamwambia Musa, kusanya wana wa Israeli na watoe sadaka kwa ajili ya kunitengenezea hema. Hii inafaa kumaanisha kwamba Mungu wetu ni maskini na hawezi kuprovide kwa ajili ya kazi yake? No, haimaanishi hivyo. Mungu alikuwa anawafundisha watu wa Israeli kwamba mimi ni tofauti na miungu ya Misri ambayo ilikuwa inaweka ulazima kwenu nyie kwa habari ya utumishi. Mtake msitake mtatumika. Lakini anapokuja kwenye kunitumikia mimi, anasema waambie watoe sadaka za hiari kwa kupenda kwao. Manake inapokuja kwenye habari ya watu kumtumikia Mungu, Mungu huwa anaitafuta sana hiari ya mtu katika ibada. Hii kitu niweke vizuri. Moja kati ya maswali ambayo nimewahi kukutana nayo, mtu mmoja akaniuliza, Mchungaji, kwa nini Mungu kama alijua kuwa Adamu atakula tunda? Yes, anajua yote. Kama alijua Adamu atakula tunda, kwa nini hakumzuia asile ile tunda? Kwa nini amwache? Jibu ni rahisi sana, ni kwa sababu Mungu anaheshimu sana hiari kuliko kila kitu. Kuliko kila kitu. Waga anasema hivi, iko nguvu inayoweza kugeuza na kuharibu hatima ya mtu au unabii juu ya mtu, na nguvu hiyo ni nguvu ya hiari ya mtu. Unaweza ukapewa unabii ukatabiriwa mambo makubwa na mazito kama nini, lakini kama utafanya maamuzi ya kutokukaa kwenye mkao wa kuyapokea, yanakupita hivi hivi na haitafanya Mungu aonekane muongo. Wewe ndio utaonekana hujui kutunza kile ambacho Mungu anakizungumza. Kwa Mungu anathamini sana juu ya hiari kiasi kwamba hakutaka Adam amtii kama vile a wired robot, kama robot iliyotengenezwa, kwamba Adam atake ama asitake atanionyesha utii. No, Mungu hali ibada ya namna hiyo. Mungu anathamini sana maamuzi ya watu kumwabudu, nyakati ambazo watu wana options za kutomwabudu. Yaani ninayo option ya kutomwabudu na ninachagua kumwabudu. Mungu anaheshimu sana hiyo kitu. Ndicho chakula ambacho yeye huwa anapenda kula. Na ndio maana hakumwaya Adam wala hajatuaya sisi katika namna ambayo yani tutake tusitake tutafanya mapenzi yake. Kuna hiari, tunaamua kuyafanya mapenzi yake. Tunaamua kumwabudu, tunaamua kumtolea. Ni issue ya maamuzi. Kiwango alichonipenda, kiwango alichonisamehe, kiwango nilichomuona, kiwango alichojifunua kwangu ndicho kiwango ambacho kitanivuta katika kumwabudu. Unajua Paulo anasemaje katika Warumi sura ya 12? Anasema basi kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza, ndio ibada yenu yenye maana. Ni ajabu sana kwamba ibada yenye maana ni mwitikio wa mwamini kwa huruma za Mungu. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba huruma za Mungu ni upaji ambao Mungu ameufanya kwa kumtoa Kristo kwa ajili yangu. Okay. Kwa sababu amemtoa Kristo kwa ajili yangu na mimi sina cha kulipa kwa ule upaji alioufanya, kazi yangu ni kumwabudu kwa mwili, kwa akili na kwa kila nilicho nacho. Ndio kazi yangu. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Hapo kuna contradiction ya ajabu sana. Katika Agano la Kale hapakuwaga na kitu kinaitwa dhabihu iliyo hai. Haikuwepo dhabihu iliyo hai. So maana nzima neno dhabihu manake ni kuua, to kill. Kwa katika Agano la Kale dhabihu inapotolewa madhabahuni, yule mnyama anaanza kwanza kuchinjwa afe, alafu anawekwa madhabahuni. Kwa hata ule moto ukiwaka hasikii maumivu ya ule moto. Katika Agano Jipya Paulo anasema hivi, tunajitoa kama dhabihu zilizo hai. Kwa tukiwa pale madhabahuni pale, moto ukiwaka tunasikia kwamba moto unaingia. Sasa pale ndio mimi nabaki kwenye maamuzi, either ni tii kule kusafishwa na ule moto ama ni sitii. Kwa kuna dhabihu nyingi sana mzee zimetolewa madhabahuni katika Agano hili Jipya na zinakimbia. Sababu ziko hai. Ziko hai. Ule uhai unakuita katika submission kwamba Kristo, lolote ambalo neno lako litafanya na moyo wangu, hata kama sitalifurahia kwa wakati huo, mimi kama dhabihu niko tayari kwa ajili yako. Hiyo ndio ibada ambayo Mungu anaitafuta. Ndio maana anasema kwamba hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Kwa kama ipo ibada yenye maana, kinyume chake ni kweli kwamba pia ziko ibada zisizo na maana. Kinyume chake ni kweli. Na Mungu atusaidie sana. Nimalizie hichi kitu hapa. Nimalizie hichi kitu. Kwa hiyo utaona Mungu anamwambia Musa, wanitolee sadaka zao za hiari. Kwa sababu kimsingi mimi ninatumikiwa kwa hiari. Silazimishi mtu kunitumikia kama miungu mingine ifanyavyo. Mimi ninatumikiwa kwa hiari. Ndio Musa anakusanya matoleo ya wale jamaa, alafu wanatengeneza hema ya kukutania. Na kuonesha mambo matatu muhimu kuhusiana na ile hema. Kwanza, na kuonesha namna ile hema ilivyojengwa. Imejengwa kupitia utoaji wa hiari. That's very okay. Tumeshaiangalia, imekaa vizuri hiyo. Namna ya pili au jambo la pili, na kuonyesha location ya ile hema. Yale maandiko ya Kutoka sura ya 25 ambayo tumesoma, Mungu anasema hivi, mnijengee hema ili nipate kukaa katikati ya watu wangu. Tungekuwa tuna picha hapa ningeonyesha kwamba ile hema ya kukutania, kwa sababu wale jamaa walikuwa wako safarini, kwa wakifika sehemu wameweka kambi, wanaanza wanajenga maeneo yao ya kukaa, alafu ile hema inakaa katikati yao. Maana yake wao wanakaa kuizunguka ile hema. Na hiyo tu inatosha kutufahamisha kwamba ile hema ilikuwa ina present ukweli wa Mungu pamoja nasi. Si inatosha eti? Kuna haja ya maandiko mengi hapo? Kama hema ipo katikati ya watu wa Mungu, imekaa katikati, physically kabisa ipo katikati, maana yake hiyo ina present kwamba Ule ukweli wa Mungu pamoja nasi umetimia hapo. Na ndio maana tunasema kwamba hema ni namna ambavyo Mungu alikuwa anakamilisha kila ufunuo wa yeye ni nani katika agano lile la kale. Na kama watu wanaweza wakawa wanaamka asubuhi na wanaiona hema ya kukutania iko pale, wanaenda kwenye shughuli zao wanaiona hema iko pale, tafsiri yake ni kwamba kwao ibada haikupaswa kuwa tukio, ilipaswa kuwa maisha ya kila siku. Kila anapoamka, kila anachokifanya, Mungu yupo katikati ya yote ambayo tunayafanya. Ndio maana ile hema kuwa katikati yao. Manake hakuna namna yoyote watatenga wanachokifanya chochote kile na uwepo wa Mungu katikati yao. Paulo ananifurahisha sana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 30 nadhani 31. Anasema hivi, lolote mlifanyalo, iwe ni kula au kutenda lolote, fanyeni kama kwa Bwana, kwa utukufu wa Bwana. Sasa ukishafahamu hilo jambo kwamba Mungu huwa anakula utukufu kwenye chochote ukifanyacho, utakuwa makini sana na kitu kinachoitwa ibada. Wala hautakuwa limited na ibada kama tukio. Haitakuwa hapo. Itakuwa ni maisha yako ya kila siku. Ndio maana ya ile hema kukaa katikati ya watu wa Mungu. Na jambo la tatu na la mwisho ni kuonyesha hapa, jambo la tatu na la mwisho, utaona kwamba ile hema ilikuwa na maelekezo maalum ya namna ya kuifanya. Maandiko yanaonyesha kwamba muundo wa ile hema, samani kwa maana ya furniture za ile hema, na kila kazi ya sanaa iliyofanyika ndani ya ile hema ilikuwa imefanywa kucommunicate ama kuwasilisha ule utakatifu wa Mungu. Utakatifu wa Mungu. Kuanzia sanduku la agano, pazia za ile hema, furnitures mbalimbali, vyote vilikuwa vinaelezea uwepo wa Mungu, ukuu wa Mungu, utakatifu wa Mungu na hata nature au asili ya wokovu. Vyote vilikuwa vinaelezea hiyo kitu. Tuchukulie mfano ile structure ya sanduku la agano. Jana nilikuwa nawafundisha watu wa Mungu pale kanisani. Nikawaambia ni ajabu kwamba ile sanduku la agano kuna siku moja wana wa Israeli walikuwa wanaenda vitani. Alafu kuna wana wakawa wamelibeba ile sanduku la agano, likataka kuanguka. Kuna mtu mmoja akajifanya yeye ndo ana huruma sana, aliokoe lisianguke. Wangapi tunaifahamu hiyo story, nini kilitokea kwa huyo mtu? Alikufa. Kwa sababu kila kilichowekwa ndani ya ile hema kilikuwa kinawakilisha uwepo wa Mungu, ukuu wa Mungu, utakatifu wa Mungu. Na ndio maana katika patakatifu pa patakatifu pa ile hema sio kila mtu alikuwa anaweza kuingia. Sio kila mtu. Sababu kila kilichokuwa kule ndani kilikuwa kinaelezea purity ya Mungu, nguvu ya Mungu. Kwa ni ajabu hawa jamaa wanaishi katika mazingira ambayo wanajua kabisa ni kweli Mungu yupo kila mahali, lakini kuna eneo specific anadhihirika kwa nguvu zisizo za kawaida. Ndio maisha ambayo hawa jamaa walikuwa wanaishi, na ni maisha ambayo Kristo anayakusudia kuyarejesha kwa ajili yetu. Kwa utaona, nikichukulia mfano ile hema kwa hii structure yetu tulionayo hapa, tuseme kwamba hii ndio hema kutoka hapa labda mpaka hapa, hii ndio hema yetu. Ile hema ilikuwa na sehemu karibia 3 au 4. Kwa kuna sehemu ya nje kabisa, nje ya ua. Hii sehemu ya nje walikuwa wanakaa hata watu wa mataifa kumwabudu Mungu wa Israeli. Na ndio hao watu wa mataifa ambao walikuwa wanaitwa wacha Mungu. Tumekusoma habari za Kornelio kwenye sura ya 10 ya Matendo ya Mitume. Maandiko yanasema kwamba Kornelio alikuwa mcha Mungu. Sasa usichanganyikiwe na neno mcha Mungu kadhani kwamba alikuwa ameokoka sana. Kuna jamii ya watu katika Agano Jipya baadaye huko mbele walikuwa wanapenda ibada ya wana wa Israeli na kuabudu pamoja nao, isipokuwa tu wao hawakuwa tayari kutahiriwa wawe wana wa Israeli kwa utaifa. Walikuwa wanapenda kuabudu. Hawa watu walikuwa wanaitwa wacha Mungu, Kornelio akiwa mmoja wapo mcha Mungu. So hawa watu walikuwa wanakaa nje ya ua, si ndivyo? Halafu hapa ndani ya ua hapa palikuwa panakaa taifa la Israeli, watu wa taifa la Israeli walikuwa wanakaa hapa. Na mbele kidogo kabla ya kuingia patakatifu na patakatifu patakatifu, palikuwa pana zana ama vifaa ambavyo ni maalum sana kwa ajili ya utakaso: moto na maji. Moto kwa ajili ya sadaka na maji ni kwa ajili ya makuhani kujiosha ili waingie patakatifu, na kuhani mkuu aingie patakatifu patakatifu. Kwa utagundua haikuwa rahisi kuhani kwa mfano kuingia patakatifu ama patakatifu patakatifu, au niseme haikuwa rahisi kuhani kumsogelea Mungu isipokuwa kwa damu na maji. Ilitakiwa ajioshe, ajisafishe na atoe sadaka ya mnyama ili aweze kuingia. But too good, jambo zuri kabisa ni kwamba leo hii tunao uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu Kwa sababu Yesu Kristo ndio huo utakaso, ndio hayo maji, na Yesu Kristo ndio hiyo sadaka ambayo ilipotolewa pale msalabani, lile pazia la hekalu ambalo katika hema ya kukutania ilikuwa inatenganisha mahali patakatifu na mahali pengine pa kawaida lilipasuka, kuonesha kwamba nao kuna free access ya mtu yeyote ambaye analiitia jina la Bwana kuingia patakatifu pa patakatifu. Hichi ndio kitu ambacho Kristo alikifanya. Maana yake ameprovide sadaka, ameprovide na utakaso. Anasema katika Yohana sura ya 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Ndio namna ambavyo Kristo anatutakasa. Na yeye kama sadaka ametustahilisha kuingia mbele za Mungu, mahali ambapo ni kuhani mkuu peke yake ndio alikuwa anaweza kuingia hapo. Ndio alikuwa anaweza kuingia. Kwa watu wa Mungu, hema kwanza ilikuwa ni alama ya ufunuo wa Mungu. Kuna namna kadhaa Mungu amejifunua katika historia ya Biblia, na mojawapo ilikuwa ni hema. Hema palikuwa ni mahali ambapo uungu wa Mungu na ubinadamu wa watu vinakutana. Taifa la Israeli hawakuwa na namna yote ya kumsogelea Mungu isipokuwa kwa njia ya hema. Kwa kuhani mkuu anapoingia akiwawakilisha kule ndani, maana yake Mungu na watu wanakutana. Lakini jambo ambalo Kristo alilifanya ni kuturahisishia makutano yetu na Mungu. Sisi na Mungu sasa hatukutani tena hemani. Yaani sikia, sisubiri niende kanisani ili ni experience uwepo wa Mungu. Mimi na Mungu tuna makutano yetu ndani ya Kristo mwenyewe. Hii ni tamu zaidi. Ndani ya Kristo mwenyewe. Soma vizuri maandiko, na kama unasoma utakubaliana na mimi kwamba jambo lolote zuri ambalo maandiko yanamtaja muamini kwamba analo linapatikana ndani ya Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Okay, Waefeso sura ya kwanza mstari kuanzia wa 3 ule. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hakuna kitu ambacho muamini anacho au anakipata nje ya Kristo. Vyote anavipata ndani ya Kristo. Sababu leo hii hema ya kukutania ni Yesu Kristo. Mimi napoingia ndani yake ninakutana kabisa na Mungu aliye hai. Kabisa. Sina tena haja ya structure sasa. Au hiyo nitakuwa nimeharibu Eti nina haja ya kumwabudu Mungu mpaka niwepo kwenye structure ya namna hii? Hapana. Kama ibada yangu itakuwa limited na structure ya namna hii, hiyo sio ibada halisi. Kama mimi simwabudu Mungu mpaka nisikie jamaa ameshika kodi fulani pale, ndio niseme Mungu, bado sijaabudu. Kuna wakati, unajua kuna wakati tunamwabudu Mungu kwa hisia zetu, na hiyo sio maana halisi ya ibada eti. Mpaka umesikia kagitaka solo kamekunjwa pale, ndio nasema Mungu uko hapa. Yuko hapa hata kabla wewe haujaja hapa. Tena kimsingi yupo ndani yako, si ndivyo? Yupo ndani yako. So hema ilikuwa ni ufunuo wa Mungu. Ufunuo ambao katika Agano Jipya unakamilishwa na Yesu Kristo. Anasema katika ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akaja kwetu. Ukienda mstari wa 17 anasemaje mstari wa 17 ya Yohana na 18? Hakuna aliyewahi kumwona Mungu Baba hata siku moja. Ni Mungu Mwana anayekaa katika kifua cha Mungu Baba, huyo ndo anayemfunua kwa ajili yetu. Hema ni alama ya ufunuo wa Mungu. Jambo la pili, jambo la pili na la msingi, hema ilikuwa kielelezo kama nilivyogusia pale mwanzo, kielelezo cha utimilifu wa mapenzi ya Mungu hapa duniani. Mapenzi ya Mungu hapa duniani ni kutengeneza taifa, jamii, familia ya watu ambao watalibeba jina lake na kutangaza nguvu yake kwa ulimwengu mzima. Na hawa jamaa, ndio maana Paulo kule katika Warumi sura ya 12 anasema wanapaswa kuwa kama dhabihu iliyo hai tena takatifu. Maana ya kitu kitakatifu kibiblia, kwanza ni kitu ambacho ni kisafi. Pili, maana ya kitu kitakatifu ni kitu ambacho kimetengwa kwa ajili ya Bwana. Ndio maana nzima kitu kitakatifu. Na ndio maana Paulo pale kwenye sura ya 12 ya Warumi mstari wa 2 anasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi ni watakatifu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo hema ni kielelezo cha utimilifu wa mapenzi ya Mungu hapa duniani. Ana mapenzi gani na jamii yake? Ana mapenzi gani na familia yake? Ni kwamba sisi tulibebe jina lake katika utakatifu, tukilitangaza jina lake kwa mataifa, tukimtambulisha Yesu Kristo kwa watu ambao bado hawajamjua.
Oya mwanangu, mimi nakwambia ukweli, hiyo ndio ibada yenyewe. Kama wewe ibada yako inaishiaga kuimba nyimbo za kuabudu, kwenye ushuhudiaji hauendi, mwanangu, hauabudu bado. Au naongea uongo? Maana tunao watu kwenye mazoezi ya praise team wanajaa hapa, na ndio maana magomvi ni mengi makanisani, kila mtu anataka ashike mic. Kwenye ushuhudiaji hawapo, hawaonekani hawa watu wa Mungu hawa, hawaonekani. Lakini kwenye kuimba hapa kila mtu anataka awe mwalimu wa praise team, kila mtu anataka awe mwalimu wa kwaya, kila mtu anataka awe mhubiri hapa madhabahuni. Thank you sir. Kila mtu anataka afanye wajibu au utumishi unaoonekana. Watu wamefikia point mpaka sasa wanaanza kuona wachungaji wanafaidi kushika mic na kuhubiri kama hivi. Tena na sasa hivi makanisa yetu yamechangamka, kuna maskrini hivi na nini, mtu au jambo na nang'aa peke yake pale, na mimi nipambane pale pale. Watu wa Mungu, tunapaswa kumtambulisha Kristo kwa watu ambao bado hawajamjua. Unajua ni ajabu, Yesu aliwaambia makutano siku moja, akasema kwamba mkiwakataza watu wangu kunisifu, nitainua hata mawe yanisifu. Tunalikubali hilo andiko eh? Okay. Kwenye sura ya 28 ya Mathayo, kwenye ile habari ya agizo kuu, enendeni mkahubiri Injili, Yesu hakutoaga mbadala kusema kwamba wasipohubiri watu wangu hata mawe yatahubiri. Hamna, hiyo hainaga mbadala. Hiyo ni mimi kusifu. Kwani anasemaje Daudi kwenye sura ya 19 ya Zaburi? Anga la utangaza ukuu wa Mungu. Hiyo mwanangu, wewe usifu au usisifu, anga litasema. Ila kwenye ishu ya kupeleka neno la Kristo ni wewe, usipofanya manake haijafanyika. Na hayo ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu. Kama alivyowaita wana wa Israeli watoke Misri, wawe taifa huru lenye nguvu ya kiroho ya kumtambulisha kwa mataifa mengine, tena akalikataza lisichangamane na mataifa mengine yasiyomjua Mungu, ili liweze kumwakilisha vizuri kama ambavyo Mungu alilitia taifa la Israeli wito huo mkuu. Huo ndio wito wetu watu wa Mungu. Kwa sababu ile hema ya kukutania ilikuwa ni mfano wa kitu halisi ambacho Musa alikiona kule mbinguni. Mungu akamwambia, fanya kama kile nilichokuonesha hapa duniani. Maana yake utakalo lifanyike hapa duniani liwe reflection ya yale ambayo yanafanyika wapi? Kule mbinguni. Kwa tunapojifunza leo na kushirikiana na mtumishi wa Mungu Deo kuimba na kusifu kwa habari ya hema na kila kitu, nadhani maisha yetu yatakuwa na maana sana kama sisi tutaanza kuishi kama hekalu la Roho Mtakatifu, maskani ya Roho Mtakatifu. Yaani huko mtaani watu wakikuona namna ambavyo unahusiana na watu wengine, namna unavyoendesha biashara zako, namna unavyofanya utumishi na kila kitu, wamuone Kristo ndani yako. Ndio kitu ambacho wana wa Israeli wote walikuwa wanaweza kukiona. Walikuwa wanamuona Mungu ndani ya ile hema kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Hakuna siku uwepo wa Mungu ulisizi kuonekana ndani ya ile hema. Hakuna siku kwamba eti kuhani anaingia tu vyovyote kule mbele na nini, vipi unaingia tu ovyo, leo hamna uwepo. Hakuna hiyo kitu. Kila siku anapoingia kuna utakaso, kuna sadaka, kuna maombi pale, ndio anaweza kuingia humo ndani. Kwa nini? Kwa sababu anajua huku kuna uwepo wa Mungu na haujawahi kukauka. Hata ule moto wa sadaka, wa kutoa sadaka pale, kanuni zinasema ule moto haupaswi kuzima. Hata baadaye ilipokuja kuwekwa rasmi ishu ya hema kuwa hekalu, ule moto wa madhabahu haukupaswa kuzima. Na leo tuna vijana ambao wanachanganya maisha ya Ukristo na mioto ya kigeni. Wao kwao ibada ina make sense tuwapo tu kwenye makusanyiko ya kiibada. Kwenye maisha ya kweli ibada haionekani, na tunatarajia eti tuwe na influence kwenye ulimwengu ulioharibika. No, haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Yesu katika Mathayo sura ya 5, mzee nifanyie kisi sijui kisi. Kwenye Mathayo sura ya 5 Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, tena nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Katika Agano la Kale na katika kipindi cha Biblia, chumvi ilikuwa inatumika kufanya kazi kubwa mbili. Kwanza, kutia ladha. Pili, kutunza vyakula visiharibike. Kwa hiyo kina Petro akishavua samaki wanawapaka chumvi ili wasiharibike. Kwa Yesu akituita sisi ni chumvi ya ulimwengu, maana yake tunapaswa kuwa ladha ya maisha kwa watu ambao hawana tumaini la Kristo na la maisha hapa duniani. That's one. Second, tunapaswa kutunza ulimwengu usipotee. Tunapaswa kutunza ulimwengu. Anasema Mungu hapendi yeyote apotee pasipo kuifikia toba. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunashirikiana na Mungu kutimiza hilo. Ndio maana tunaitwa chumvi. Sisi ni nuru kwa sababu kazi yetu kubwa kama nuru ni kuyaangazia maisha ya watu na kuyapa uelekeo. Ukiwa unaendesha barabarani alafu mtu akakunja kona bila indicator, unajisikiaje? Lazima ukasirike, hakunipa uelekeo, kwa sababu nuru ina kazi ya kutoa direction.
Inatoa uelekeo. Watu wakimtafuta Kristo, watu wakitafuta chochote kuhusu Mungu, wanapaswa kukiona ndani ya kanisa. Kwa sababu kanisa ndio store ya hekima ya Mungu. Waefeso sura ya 3 mstari wa 10 inazungumza hivyo, kwamba ni kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu inapaswa kujulikana kwa ulimwengu mzima. Kwa sababu Kristo anakaa ndani ya waamini, sio tena kwenye hema sasa hivi, ni ndani yangu, ni ndani yangu. Kwa hiyo tunapoimba hapa oh hemani, hemani na kila kitu, akili yako ianze kuvuka, ujue sasa hatuzungumzie hema iliyo mbali, iliyo nje. Mimi ndio hiyo hema, na Kristo anatakiwa kuwa kamili ndani yangu. Sio unaweza kusema mahali ulipo mtu wa Mungu, tukamshukuru tu Mungu kwa ajili ya ambacho amezungumza na sisi, alafu niwaachie watu wa Mungu waweze kuendelea. Wingu lako limeshatanda langoni mwa hema, nachosubiri wewe useme, uonge na moyo wangu, hemani mwako tuonge, hemani mwako tuzungu, hemani mwako tuonge, hemani mwako tuzungu, oh, wingu lako limeshatanda langoni mwa hema ye, nachosubiri wewe useme, uonge na moyo, oh, wingu lako limeshatanda langoni mwa hema. Oh, nachosubiri, wewe useme, useme, uonge na moyo wa, oh, wingu lako limesha tanda langoni mwa hema. Bwana, nachosubiri wewe useme, uonge na moyo wangu, hemani mwako onge, hemani mwako Subiri, wewe useme, useme, uonge na moyo, oh, nachosubiri wewe Bwana, uonge, uonge na moyo, oh, nachosubiri, sema, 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 sema. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Roho wa Bwana aseme kwa upya na maisha yako, akurejeshe katika vile viwango vya ibada, mahali ambapo ibada yako haitaamuliwa na mazingira wala haitakuwa tukio la mara moja au mara moja moja, lakini ibada yako ikawe maisha ya kila siku, na hayo maisha yakalete athari kwa watu wengine. Ninakuombea sasa, na wewe jiombee katika jina la Yesu Kristo, kwamba maisha yako yatakuwa ni kielelezo cha ibada, kwamba maisha yako yatakuwa ni kielelezo cha ibada. Wote ambao watakuona watamwona Bwana unayemwabudu, watamuhofu Bwana unayemwabudu, watamkimbilia Bwana unayemwabudu, watampenda Bwana unayemwabudu, watamtegemea Bwana unayemwabudu. Maisha yako yatakuwa kielelezo cha ile uhalisia wa ibada, juu ya namna ambavyo Kristo alikusudia maisha yetu yawe ibada, yawe kielelezo cha ibada. Ndio itakuwa uhalisia wa maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Bwana na akakusemeshe kwa upya juu ya namna unavyopaswa kuenenda pale kazini. Roho Bwana na akusemeshe kwa upya juu ya namna ambavyo unapaswa kubehave pale kanisani, pale kwenye biashara yako, pale chuoni. Roho Bwana na aongee kwa upya na wewe, aweke mzigo mpya ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, oh, sema, ongea Bwana, ongea, ongea, ongea Bwana, ongea, ongea, ongea Bwana, ongea, ongea. Oh, nachosubiri, nachosubiri, wewe useme, uongee, uongee na mara mwisho. Oh, nachosubiri,